Naam, bila shaka umzima mwanafamilia na mfuatiliaji wa TanzaniawebUpdates, na taarifa tunakusogezea hivi sasa inatoka katika mitandao ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo ilichapishwa usiku wa jana Julai 2, 2025, ambako inasema: Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kumwekea sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku wa leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa waliotoa kauli kuhusu swala hili ni Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya Bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika: "Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini." Mwisho wa nukuu. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili si jambo la kupuuzia, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizoziwasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa ama kutochukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Imetolewa leo Jumatano tarehe 2 Julai 2025, ikisainiwa na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.